Ya kijamii TMC pamoja na TuneIn, tunaendelea kuwasihi tu ya kwamba endeleeni kuwa nasi na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Niwakumbushe tu ya kwamba kutakuwa na marudio ambayo yatakuwa yanarudiwa katika Hope Channel, na vipindi hivi vitakuwa vinarudiwa saa 3 usiku na saa 4 na saa 5 asubuhi. Lakini pia kwa Morning Star Radio watakuwa wanarudia vipindi hivi saa 4 kamili asubuhi. Jioni ya leo tutaenda kuwa na somo la pekee sana ambalo litaletwa na mnenaji wetu mkuu Daktari Carton Bread. Jana ni imani yangu ya kwamba ulibarikiwa sana, na hivyo basi ni siku nyingine ambapo tutaenda kuwa na somo la leo, na hivyo basi nitawakaribisha wanamkutano wote popote pale tulipo na wale mnaotufuatilia katika vituo vyetu muweze kusimama kwa ajili ya wimbo wa mkutano. Wakati huo kikundi cha Mungu Kwanza mkisogea hapa mbele kwa ajili ya wimbo wa mkutano, na baada ya wimbo basi tutaenda kwenye somo moja kwa moja. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibuni.
You can put it in the pocket.
Mungu wa kwanza, Mungu wa kwanza, maishani mwetu awe wa kwanza, kwa jirani pia afanywe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Katika nyakati zote, Mungu wa kwanza, nyumbani, shuleni, awe wa kwanza. Katika shughuli zetu, mfanye wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu wa kwanza, Mungu wa kwanza, maishani mwetu awe wa kwanza, kwa jirani pia afanywe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Kwa akina mama wote, Mungu wa kwanza. Kwa akina baba awe wa kwanza. Kaka dada, kumbukeni, Mungu wa kwanza. Mungu
Chato, lakini nichukue nafasi kuwakaribisheni watazamaji wetu wa Hope Channel Tanzania mahali popote mnakofuatilia vipindi vyetu hivi, na hasa kipindi cha mahubiri ambacho ndicho kitakuwa hewani hivi punde. Niwakaribishe wote ambao mnasikiliza kwa njia ya Morning Star Radio. Ninapenda kuchukua nafasi hii kuwafahamisha tena, ingawa jana nilifanya, kwamba sasa yule mhubiri wetu mkuu wa mahubiri yetu haya ya Chato 2020 Mungu Kwanza, tunaye tayari hapa Chato, na kusema kweli alianza kuhubiri tangu jana, na Bwana apewe sifa. Mhubiri wetu huyu ni mhubiri wa kimataifa, na kwa kweli ndiye anayehubiri kwenye kituo cha TV kinachoitwa Breath of Life kule Amerika, kituo kinachojulikana sana na watu wengi sana wanaendelea kufuatilia. Hata sasa akiwa hapa, ulimwengu karibu mzima wanafuatilia, maana ni mtu ambaye anajulikana kama mhubiri mashuhuri. Na kwa hivyo nirudie kusema, usichukue kiurahisi urahisi. Wazungu wanaita don't take for granted. Huyu ni mhubiri mkuu, na hivyo huko kwenye kituo alika watu, waalike watu wahudhurie, waalike marafiki, waalike ndugu na jamaa zako, waalike wale unaofanya kazi nao wahudhurie, maana hawatajuta. Huyu mhubiri katika Afrika amewahi tu kuhubiri sehemu nne: Afrika ya Kusini, Zambia, Kenya, na sasa yuko hapa Chato, Tanzania. Ni mara yake ya kwanza kabisa kuja Tanzania, na amekuja moja kwa moja Chato. Na kwa hivyo mbarikiwe mnaosema amina. Na hivyo tusichukulie kiurahisi, tuendelee kualika watu kwenye vituo, lakini na sisi hapa Chato tualike watu waje wabarikiwe na neno la Mungu. Nichukue nafasi hii kumtambulisha rafiki yetu ambaye amekuwa ni mmoja wa wale wanaofanikisha mikutano ya aina hii. Kila mara tunapokuwa na mikutano kama hii, rafiki yetu Joshua Ndege hutoa vifaa vyake kwa gharama isiyo na malipo yeyote. Sio kama unaelewa hicho Kiswahili. Bila kudai chochote, anavisafirisha, vinatumika, na kwa kweli ni mmoja wa wafadhili wetu wakubwa, na hata vifaa hivi tunavyotumia hapa Chato ni yeye ndiye amefanya, kama ambavyo imekuwa ni mazoea yake kufadhili kwa njia ya vyombo vyake ambavyo kwa kweli amevinunua si kwa lengo la biashara, lakini kwa kazi ya Mungu. Na hivyo tunachoweza tukasema kwa rafiki yetu Joshua Ndege ni Mungu ambariki na kumzidishia mibaraka, maana anapenda kuibariki kazi ya Mungu. Mnasemaje kwa ajili ya mzee Joshua Ndege? Jamani, ni mtu wa pekee. Laiti tungekuwa na wengi wenye moyo mkuu namna hii wa kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya vile vitu ambavyo Mungu ameweka kwao. Na hivyo naamini ya kwamba mibaraka itakayomwagika hapa na kwingineko itamfikia yeye pia, na Mungu azidi kumbariki sana. Basi mchana na jioni ya leo, neema zake Bwana ziendelee kuwa nasi hapa Chato, lakini ziendelee kuwa nasi huko kwenye vituo. Mungu atubariki. Endeleeni kuandaa mioyo yenu kwa ajili ya mahubiri ambayo tunaendelea kuletewa na Dr.
Are they going to sing before we go out?
Carlton Byrd.
Are we going to sing?
Karibu.
Jambo, Karibuni, Habari, Si Jambo.
Well done, brother. Well done.
Okay. Let me try one more.
Go ahead. Ngoja anataka ajaribu tena kwa mara nyingine.
One more. Bwana Asafame.
Bwana asifiwe.
Safim. Bwana.
Asifiwe.
Bwana Asifiwe. Good evening, everyone.
Habarini za jioni kila mmoja.
It's good to see you again tonight.
Inapendeza kuwaona tena jioni ya leo.
I want to say karibuni
Napenda kusema welcome
to all those who are watching by Hope Channel Tanzania.
kwa wale ambao wanaangalia kupita runinga ya Hope Channel Tanzania.
And I believe God has something great for us tonight.
Na inaamini Mungu ana jambo moja zuri sana kwetu usiku wa leo.
I've had some good food here in Tanzania.
Nimekula chakula kizuri hapa Tanzania.
I'm trying to lose weight,
Najaribu kupunguza uzito, lakini nadhani nitaongezeka.
but I think I'm going to get bigger. I will blame it on Tanzania.
Nimefurahi sana kuwa hapa Tanzania.
All right, so I say for the good food,
Asante sana.
asante teni, asanteni.
Asanteni sana.
I said,
Asanteni sana.
that's what he said. Amen. All right. I want to thank Pastor Leo Lekundayo
Napenda kumshukuru Mchungaji Lekundayo
for his wonderful invitation,
kwa ukaribisho wake wa pekee,
for his hospitality.
kwa ukarimu wake.
Let's praise God for him
Hebu tumtukuze Mungu kwa ajili ya Mchungaji Lekundayo na tumpe amina kubwa.
and give him a hearty amen. Let's bow our heads as we get into the Word of God tonight.
Tuinamishe vichwa vyetu tunapokwenda kuomba.
Father in heaven, Lord, we thank you
Baba wa mbinguni, Bwana, tunakushukuru
for allowing us once again to come to this place.
kwa kuturuhusu kuja tena mahali hapa.
We pray for your power and Holy Spirit
Tunaomba kwa uwezo wako na Roho wako Mtakatifu
to be with us this evening
awe nasi jioni ya leo
as we preach Jesus Christ.
tunapomhubiri Yesu Kristo.
May we see Jesus and never be the same again.
Hebu tumuone Yesu na tusibakie tulivyokuwa.
Forgive us of our sins.
Tusamehe dhambi zetu kwa jina la Yesu, amina.
In Jesus' name, amen. Chato 2020,
Chato 2020,
Mungu Kwanza. One more time.
tujaribu tena mara nyingine.
Chato 2020, Mungu Kwanza. All right, I told you I'm excited about Jesus.
Niwaambia nimesisimuka sana kuhusu Yesu.
Last night I gave you two reasons why I'm excited about Jesus.
Jana usiku niliwapata sababu mbili kwa nini nasimuka sana kuhusu Yesu.
The first reason is Jesus is God.
Sababu ya kwanza ni kwamba Yesu ni Mungu.
If you have your Bibles, take them and turn with me to Genesis 1:1.
Kama una Biblia yako, fungua Mwanzo 1 mstari ule wa kwanza.
Genesis 1:1, the Bible says,
Mwanzo 1:1 Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
in the beginning, God created the heavens and the earth. So we recognize God created this entire earth.
Na hivyo tunatambua kwamba Mungu aliumba dunia hii yote,
And everything God has created is good, amen?
na kila alichokiumba Mungu ni chema. Amina.
God created you.
Mungu alikuumba wewe, Mungu aliniumba mimi, Mungu aliumba Tanzania, na kila alichokiumba Mungu ni chema.
God created me. God created Tanzania. And everything God created is good. Genesis 1:26, go there if you will.
Mwanzo 1:26, twende pale.
And the word of God says in Genesis 1:26,
Na neno la Bwana linasema katika Mwanzo 1:26,
and God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea,
na Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia,
and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth.
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Now we notice in the first part of this text,
Na hivyo tunaona katika ile sehemu ya kwanza ya fungu hili, kama tulivyosema jana usiku,
as we said last night, the Bible says, and God said, let us make man.
Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu.
The Bible does not say, and God said, let me make man,
Biblia haisemi Mungu akasema na nimfanye mtu, lakini inasema na tumfanye mtu.
but let us make man. Pointing to God the Father,
Yanamzungumzia Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
God the Son, and God the Holy Spirit. They are three in one.
Ni watatu katika umoja.
Jesus, the Son of God, is God.
Yesu mwana wa Mungu ni Mungu.
So therefore, when God created this earth,
Na kwa hiyo Mungu alipoumba ulimwengu, Yesu mwana wa Mungu
Jesus, the Son of God, has created power.
Alikuwa na nguvu ya uumbaji na akaumba ulimwengu.
and he created the earth. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
In the beginning, God.
Hapo mwanzo Mungu,
And God said, let us make man.
na Mungu akasema na tumfanye.
Then we go to the New Testament, and we go to John chapter 1,
Alafu tunaenda katika Agano Jipya na tunaenda Yohana sura ile ya kwanza
and we go to verse number 1,
na tunakwenda lile fungu la kwanza,
and the Word of God says to us, in the beginning was the Word,
na neno la Bwana linatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
and the Word was with God, and the Word was God. And then in verse 14 it says the Word became flesh,
Halafu fungu la 14 linasema naye neno likafanyika kuwa mwili, ambayo inamaanisha Mungu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu alifanyika kuwa mwili, alifanyika kuwa kama mmoja wetu.
which means Jesus, the Son of God, became flesh. He became as one of us. So in the beginning was the Word.
Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa ni Yesu, na Yesu akafanyika kuwa mwili.
The Word was Jesus, and Jesus became flesh. Jesus is God.
Yesu ni Mungu.
And so as I told you last night, I'm excited about that.
Na kama nilivyowaambia jana usiku, ninasisimka sana juu ya habari hiyo.
But let me tell you the second reason I'm excited.
Sasa ngoja nikwambie sababu ya pili kwa nini nasisimuka.
As I told you last night, Jesus died for our sin.
Kama nilivyowaambia jana usiku, Yesu alikufa kwa dhambi zetu, na kupitia damu ya Yesu tunaweza kupata uzima wa milele.
And through Jesus' blood, we can have eternal life. That should make someone say amen.
Hiyo inamfanya mtu aseme amina. Jamani,
All of us have sinned.
wote tulitenda dhambi na wote tukapungukiwa utukufu wa Mungu,
We've all come short of the glory of God. But thank God tonight for Jesus.
lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Yesu.
Thank God for our Savior.
Asante Mungu kwa sababu ya mkombozi wetu.
Thank God for our deliverer.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mwokozi wetu.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
Can you say amen?
Mnaweza kusema amina.
The Bible is clear in John 3:16.
Biblia iko wazi katika Yohana 3:16.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
He was wounded for our transgressions.
Alijeruhiwa kwa makosa yetu,
He was bruised for our iniquities.
aliumizwa kwa sababu ya dhambi zetu.
The chastisement of our peace was upon him.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
But I'm happy tonight that by his stripes we are healed.
Lakini nafurahi jioni ya leo kwa kupigwa kwake tumepona.
Are you happy to be healed?
Je, unafurahi kupona?
Are you excited in Jesus?
Unasisimuka ndani ya Yesu?
Why are you excited? Because Jesus is God
Kwa nini tunasisimuka? Kwa sababu Yesu ni Mungu
and Jesus saved our soul.
na Yesu aliziokoa nafsi zetu.
So therefore, we don't have to get a lamb anymore
Na kwa hiyo hatuhitaji kuchukua mwana kondoo tena
and slit the throat of the lamb
na kuchana kondoo la ameni shingo la yule mwana kondoo na damu inatiririka, kwa sababu Yesu mwana kondoo wa Mungu tayari amekufa kwa ajili ya dhambi zetu.
and blood comes streaming down, because Jesus, the Lamb of God, already died for our sins. His blood saves us.
Damu yake inatuokoa.
What can wash away my sins?
Nini kinaweza kuziosha dhambi zangu?
Nothing but the blood of Jesus.
Sio kitu kingine isipokuwa damu ya Yesu.
Can you say amen?
Mnaweza kusema amina.
There's only one name whereby we can be saved,
Kuna jina moja tu ambalo twaweza kuokolewa kwalo, na hilo ni jina la Yesu.
and that's the name of Jesus. Muhammad can't do it.
Muhammad hawezi kutuokoa, Shima hawezi kutuokoa, ni Yesu peke yake anaweza kutuokoa.
Shema can't do it. Only Jesus can do it. Jesus loves me.
Yesu ananipenda, Yesu anakupenda.
Jesus loves you. And I've got another reason I'm excited,
Na ninayo sababu nyingine kwa nini nasisimuka,
and that is he's coming back.
na hii ni kwamba anarudi.
At his first coming, Jesus came to save his people.
Alipokuja mara ya kwanza alikuja kuwakomboa watu wake.
Matthew 1:21 says, and she shall bring forth a son.
Mathayo 1:21 anasema naye atamzaa mwana,
Thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins.
naye utamwita jina lake Yesu, maana atawaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao.
So when Jesus came the first time, when he came as a little baby, he came to save his people.
Kwa hiyo Yesu alipokuja mara ya kwanza alikuja kama mtoto mdogo, alikuja kuwakomboa watu wake,
He came to save them from sin.
alikuja kuwakomboa kutoka katika dhambi, alikuja kuwakomboa kutoka katika uongo,
He came to save them from lying. He came to save them from stealing.
alikuja kuwakomboa kutoka katika wizi,
He came to save them from doubt.
alikuja kuwakomboa kutoka katika mashaka,
He came to save them from depression.
alikuja kuwakomboa kutoka katika msongo.
The Bible says he came to seek and save that which was lost.
Biblia inasema alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
That's why he came the first time. He came to save us.
Ndiyo sababu alikuja mara ya kwanza, alikuja kutukomboa.
Are you happy Jesus came?
Je, unafurahi kwamba Yesu alikuja?
The Bible teaches that whoever believes on the Lord Jesus Christ
Biblia inafundisha yeyote atakayemwamini Bwana Yesu Kristo ataokolewa.
shall be saved. But the problem is, everyone doesn't believe on Jesus.
Lakini shida ni hii. Sio kila mtu anamwamini Yesu Kristo.
Everyone doesn't believe he's a way maker.
Sio kila mtu anaamini kwamba yeye ni mtengeneza njia, kwamba yeye ni mtatuzi wa matatizo.
He's a problem solver. That he's a bill payer.
Yeye analipa bili zetu.
That he's a healer.
Yeye ni mponyaji.
Everyone does not believe he has power to save.
Sio kila mtu anaamini kwamba ana nguvu ya kuokoa.
But I'm here tonight to let you know that Jesus saves.
Lakini nipo hapa jioni ya leo kukujulisha kwamba Yesu anaokoa.
To the utmost, Jesus saves.
Yesu aliye juu anaokoa.
To even the guttermost, Jesus saves.
Hata wale walio chini Yesu anaokoa.
He will pick you up. He will turn you around.
Atakuinua, atakuzungusha.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus saves.
Yesu anaokoa.
But we live in a world of sin, strife, and confusion.
Lakini tunaishi katika ulimwengu wa dhambi, wa majanga na kuchanganyikiwa.
We have terrible hurricanes,
Tuna majanga ya mvua na vimbunga vingi,
earthquakes,
matetemeko, tornado kwa Kiswahili, vimbunga vile vya upepo mkali.
tornadoes. We even now hear of coronavirus.
Na sasa tunasikia yule mdudu anaitwa corona.
We live in a state of madness.
Tunaishi katika hali ya kuchanganyikiwa.
In our world, every day someone is being killed.
Katika ulimwengu wetu wa leo, kila siku mtu anauawa.
Every day children go to bed hungry.
Kila siku watoto fulani wanakwenda bila kula.
Every day someone is struggling with low money.
Kila siku kuna mtu anahangaika na fedha, kupata fedha.
You name it, we have it.
Taja lolote lile linatukabili.
The world is a mess.
Ulimwengu umevurugika.
The world is sick.
Ulimwengu unaugua.
And I don't know about you, but in America, if you're sick,
Lakini mimi sijui wewe, lakini kule Marekani kama unaumwa ni lazima muite daktari.
you have to call a doctor. In Tanzania, if you're sick, you have to call a doctor.
Hapa Tanzania kama unaumwa ni lazima muite daktari.
And so because our world is sick, we need to call a doctor.
Sasa kwa sababu ulimwengu wetu unaumwa, tunahitaji kumuita daktari.
And his name is Dr.
Na jina lake ni Daktari Yesu.
Jesus. And he's coming back, hallelujah,
Na anakuja tena, haleluya, kuwaokoa watu wake.
to save his people. One of my favorite Bible texts,
Mojawapo ya mafungu ninayopenda katika Biblia,
John 14, 1 through 3.
Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Let not your heart be troubled.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Ye believe in God, believe also in me.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia.
In my Father's house are many mansions, which means down here I may not have a mansion.
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Hii inamaanisha hapa chini sina hata makao.
I may not have a mansion now, but when I get to heaven, I'm going to have a mansion.
Ninaweza nisiwe na makao sasa, lakini nikifika mbinguni nitakuwa na makao.
You're going to have a mansion.
Utakuwa na makao.
We are all going to have mansions.
Wote tutakuwa na makao.
Do you want a mansion?
Je, unahitaji makao?
Jesus is coming back and he's going to give you a mansion. Amen?
Yesu anarudi tena na atakupatia makao. Amina.
This is what we all are looking forward to.
Hiki ndicho wote tunachokitazamia.
Jesus coming back.
Yesu kurudi tena.
At his first coming, he came to save his people.
Kuja kwake mara ya kwanza alikuja kuwaokoa watu wake.
But at his second coming, he's coming to get his people.
Lakini anapokuja mara ya pili anakuja kuwachukua watu wake.
And I'm excited about that.
Na mimi nasisimka juu ya habari hiyo.
And I'll tell you this.
Na nitakwambia hili, Tanzania ni nzuri.
Tanzania is beautiful. The beautiful natural resources.
Ina vitu vya asili vingi vizuri.
The Lake Victoria.
Ziwa Victoria ni zuri.
It's beautiful. I even crossed on a ferry.
Nimelivuka ziwa Victoria kwa kutumia lile.
It's beautiful.
Ni zuri.
It's wonderful. But the Bible says when we get to heaven, eyes have not seen, neither ears heard, nor has it entered into the hearts of men the things that God has prepared for them that love him.
Inapendeza. Lakini Biblia inasema tutakapofika mbinguni, macho hayajawahi kuona na masikio hayajawahi kusikia na wala haijawahi kuingia katika mawazo ya mwanadamu mambo ambayo Mungu ametuandalia kule mbinguni kwa wale wanaompenda.
Hallelujah.
Haleluya.
So we're looking forward to Jesus coming back.
Na hivyo tunatazamia kurudi kwa Yesu mara ya pili.
But when is he coming?
Lakini anakuja lini?
Do we know when he's coming?
Je, tunajua ni lini anakuja?
Let's read some of God's word tonight.
Hebu tusome baadhi ya mafungu kutoka katika neno la Mungu.
Go with me to the book of Matthew.
Twende pamoja katika kitabu cha Mathayo.
And we're going to go to Matthew 24.
Mathayo 24
And we're going to verse 36.
na tutaenda mstari wa 36.
The word of God says, but of that day and hour knoweth no man, no, not the angels of heaven, but my Father only.
Neno la Bwana linasema, walakini habari ya siku ile na saa hakuna ajuae, hata malaika walio mbinguni, ila Baba peke yake.
Verse 37, but as the days of Noah were,
Fungu la 37, kama zilivyokuwa siku zile za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
so shall also the coming of the Son of Man be. For as in the days that were before the flood,
Kwa kuwa kama vile siku zilizokuwa kabla ya gharika, walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa,
they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, until the day that Noah entered into the ark,
hadi siku ile Nuhu alivyoingia katika safina, na hawakujua, hadi gharika ikawachukua wote.
and knew not until the flood came and took them all away, so shall also the coming of the Son of Man be.
Gharika ikawachukua wote. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Here Jesus in this text lets us know a little bit about the timing of his coming.
Yesu katika mafungu haya anatusaidia kuelewa majira ya kuja kwake.
Now, we don't know exactly when he's coming,
Hatujui ni lini atakuja, lakini tunajua anakuja upesi.
but we know he's coming soon. The Bible says that when Jesus comes back, we don't know the hour, we don't know the day, the angels don't even know, only God the Father.
Biblia inasema Yesu atakaporudi, hatujui saa, hatujui siku, malaika nao hawajui, Mungu peke yake Baba ndiye ajuaye.
So if someone walks on the streets of Tanzania
Kwa hiyo kama mtu atatokea katika mitaa ya Tanzania
and tells you that Jesus is coming
na kukwambia kwamba Yesu anakuja Februari 26, 2020, unajua huo ni uongo, kwa sababu hakuna mwanadamu ajuaye siku wala saa.
on February 26, 2020, you know that's a lie. Because no man knows the day nor the hour. But the Bible just says, be ready.
Lakini Biblia inasema kuweni tayari.
So I don't know when he's coming, but I just need to be ready.
Kwa hiyo sijui anakuja lini, kwa hiyo mimi nahitaji kuwa tayari.
The Bible says that just before Noah went into the ark,
Biblia inasema kabla Nuhu hajaingia katika safina,
the Bible says that they were eating and drinking, marrying and giving in marriage.
Biblia inasema walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa.
And when we think about that and we think about today,
Tunapofikiria ile na kufikiria hali ya leo,
the same thing that was happening then is happening now.
yale yaliyokuwa yakitokea wakati ule inatokea sasa.
People are doing whatever they want to do,
Watu wanafanya chochote watakachokufanya, wakila na kunywa, wakioa na kuolewa.
eating and drinking, marrying and giving in marriage. And just like they weren't ready for Noah in his day,
Na kama ambavyo hawakuwa tayari wakati ule wa Noa,
people aren't ready for the coming of the Lord today.
watu hawako tayari kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili leo.
But I don't know about you, but I'm going to be ready.
Mimi sijui wewe, lakini mimi nitakuwa tayari.
I don't know when he's coming, but I know he's coming soon, and I've got to be ready.
Sijui anakuja lini, lakini najua anakuja upesi, na napaswa niwe tayari.
Do you want to be ready?
Je, unataka kuwa tayari?
The Bible continues in verse 42.
Biblia inaendelea mstari wa 42, anasema jihadharini basi, kwa sababu hamjui saa ambayo Bwana wenu atakuja.
It says, watch therefore, for ye know not what hour your Lord doth come. Verse 44, but therefore be ye also ready,
Mstari ule wa 44 anasema basi iweni tayari,
for in such an hour as ye think not,
kwa sababu kwa saa msiyodhani
the Son of Man cometh.
mwana wa Adamu yuaja.
Now, when a thief comes to someone's home,
Unajua mwizi anapokuja katika nyumba ya mtu,
does the thief telling you he's coming?
je, mwizi anakujulisha kwamba anakuja lini?
No, he just comes.
La, anakuja tu.
Jesus' coming will be like a thief in the night.
Kuja kwa Yesu itakuwa kama mwivi wakati wa usiku.
He's not going to tell you when he's coming,
Hata kuambia ni lini anakuja, wewe unapaswa uwe tayari.
but you just have to be ready. Are you going to be ready?
Je, unapenda kuwa tayari?
Let's review for a minute.
Hebu tufanye marejeo kidogo.
We are excited, number one, because Jesus is God.
Tunasisimka. Jambo la kwanza ni kwa sababu Yesu ni Mungu.
Number two, we are excited because Jesus died for us, and through his blood we have eternal life.
Na la pili, tunasisimka kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yetu na kwa damu yake tunapata uzima wa milele.
Number three, we are excited because Jesus is coming back.
Jambo la tatu, tunasisimka kwa sababu Yesu anarudi tena.
Do we know when he's coming?
Je, tunajua ni lini atakuja?
No, but we know he's coming soon.
Hapana. Lakini tunajua anakuja upesi.
So if we don't know when he's coming,
Hivyo kama hatujui anakuja lini,
what are some of the signs of his coming?
ni dalili zipi za kuja kwake?
Let's stay in the book of Matthew,
Hebu tubaki katika kitabu cha Mathayo.
and let's read Matthew chapter 24,
Tusome Mathayo sura ya 24.
and let's start with verse number 3.
Hebu tuanze na mstari ule wa 3.
The disciples sat upon the Mount of Olives, and the disciples came unto him privately.
Naye alipokuwa amekaa katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha
Tell us, when shall these things be?
wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
And what shall be the sign of thy coming
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
and of the end of the world? And Jesus answered and said unto them,
Yesu akajibu akawaambia,
take heed that no man deceive you.
angalieni mtu asiwadanganye.
Let's stop right there.
Hebu tukomee pale.
Deception is rampant.
Udanganyifu upo.
Satan is a deceiver.
Shetani Ni mdanganyifu.
Satan is a liar.
Shetani ni muongo.
And that's why you have to know the word of God for yourself.
Na hivyo ndio sababu unapaswa ulifahamu neno la Mungu kwa ajili yako mwenyewe.
Back in the Garden of Eden, Satan began his deceptive activity with Adam and Eve.
Kule katika bustani ya Eden, Shetani alianza shughuli yake ya udanganyifu kwa Adam na Hawa.
And ever since the beginning of time to the current time, Satan seeks to deceive.
Na tangu wakati ule hadi wakati huu, Shetani anatafuta kudanganya.
Satan wants you to think you've got all the time in the world,
Shetani anataka ufikiri kwamba una muda wote ulimwenguni, kwamba unaweza kuishi kama utakavyo, utende upendavyo,
that you can live how you want to live, act how you want to act. But you need to understand Jesus is coming soon.
lakini huelewe kwamba Yesu anakuja upesi.
But Jesus said, let no one deceive you.
Lakini Yesu anasema mtu yeyote asiwadanganye.
So Satan is not going to deceive me.
Kwa hiyo shetani hatanidanganya.
Satan is a liar, and there's no truth in him.
Shetani ni muongo na hakuna ukweli ndani yake.
I'm happy to stand on the word of God.
Ninafurahi kusimama katika neno la Mungu.
Thy word have I hid in my heart,
Neno lako nimelificha moyoni mwangu ili nisikutende dhambi.
that I might not sin against thee. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Satan will not deceive me.
Shetani hatanidanganya.
Verse 5 says, for many shall come in my name,
Fungu la 5 linasema kwa kuwa wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya wengi.
saying, I am Christ, and shall deceive many. And ye shall hear of wars and rumors of wars.
Na mtasikia vita na matetesi ya vita.
See that ye be not troubled,
Angalieni ya kwamba msidanganyike,
for all these things must come to pass, but the end is not yet.
maana hayo yote yapaswa kutokea, lakini ule mwisho bado.
So we discover just before Jesus comes, there are going to be wars and rumors of wars.
Kwa tunaona kabla Yesu hajaja kutakuwa na vita na matetesi ya vita.
And we hear about that today, do we not?
Na tunasikia hiyo leo jamani, hatusikii hiyo jamani?
That's why we have to pray for our leaders.
Ndiyo sababu tunapaswa kuwaombea viongozi wetu.
That's why we even have to pray for our leader here in Tanzania,
Na ndio sababu tunapaswa kumwombea kiongozi wetu hata hapa Tanzania, kwa sababu sio kazi nyepesi.
because it's not an easy job. The Bible continues, verse 7, for nation shall rise against nation,
Biblia inaendelea kusema fungu la 7, taifa litainuka dhidi ya taifa, ufalme dhidi ya ufalme.
kingdom against kingdom. And there shall be famines and pestilences and earthquakes in divers places.
Kutakuwa na njaa na matetemeko na vita mahali mahali.
All these are the beginning of sorrows.
Haya yote ni mwanzo wa utungu.
Then shall they deliver you up to be afflicted, and shall kill you.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua,
And ye shall be hated of all nations for my name's sake.
nanyi mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
And then shall many be offended,
Nao ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana.
and shall betray one another, and shall hate one another. Verse 11, and many false prophets shall rise, and shall deceive many.
Fungu la 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na watawadanganya wengi.
And because iniquity shall abound,
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
the love of many shall wax cold. But the Bible says in verse 13, but he that shall endure
Lakini Biblia inasema katika fungu la 13, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho, huyo ataokolewa.
until the end, the same shall be saved. I don't worry about what's happening in the world.
Sijali nini kinatokea ulimwenguni, ninahitaji kuvumilia kwa ajili ya Kristo.
I just have to endure for Jesus. People may talk about you, but you've got to endure for Jesus.
Watu wanaweza kukusema vibaya, lakini vumilia kwa ajili ya Yesu.
You may have troubles, but you must endure for Jesus.
Unaweza kuwa na matatizo, lakini vumilia kwa ajili ya Yesu, kwa sababu unapovumilia kwa ajili ya Yesu utaokolewa.
Because when you endure for Jesus, you shall be saved. Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
Verse 14 continues, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come.
Fungu la 14 linaendelea kusema kwamba habari njema hii ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na ndipo mwisho utakapokuja.
And that's why I'm here in Tanzania.
Na ndiyo maana niko hapa Tanzania, ndiyo sababu niko hapa Chato,
That's why I'm here in Chato. That's why we're broadcasting this all across this country.
na ndiyo sababu tunarusha haya matangazo kote nchini, kwa sababu Yesu alisema hubiri neno, fundisha neno, uambie ulimwengu, kwa sababu tutakapovumilia tutaokolewa.
Because Jesus said, preach the word, teach the word, tell the world. Because when we endure, we shall be saved. So Jesus is coming, amen.
Kwa hiyo Yesu anakuja, amina.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
I want to see Jesus.
Nataka kumuona Yesu.
Do you want to see Jesus?
Je, unataka kumuona Yesu?
Do we know when he's coming?
Je, tunajua anakuja lini?
No, but we know he's coming soon.
Hapana. Lakini tunajua anakuja upesi,
Because nation will rise against nation.
kwa sababu mataifa yatainuka dhidi ya mataifa.
There'll be wars and rumors of wars.
Kutakuwa na vita na matetesi ya vita.
There'll be earthquakes, tornadoes,
Kutakuwa na matetemeko, mawimbi ya upepo mkali baharini,
pestilences like coronavirus.
majanga ya magonjwa kama corona.
But Jesus said, preach the word, endure the word, endure to the end,
Lakini Yesu anasema alihubiri neno, vumilia hadi mwisho nawe utaokolewa.
and you shall be Saved. Hallelujah.
Haleluya.
How will Jesus return?
Yesu atarudi kwa namna gani?
We're going to go to the book of Acts.
Tena katika kitabu cha Matendo,
And we're going to Acts chapter 1.
Matendo sura ile ya kwanza,
And this text is just after Jesus has been resurrected from the grave.
na fungu hili ni baada tu ya kuwa Yesu amefufuliwa kutoka kwa wafu,
And after he's been resurrected from the grave,
na baada ya kuwa amefufuka kutoka kaburini,
he's going to ascend back to heaven.
anakwenda kupaa kurudi mbinguni,
He's going back to heaven.
anarudi mbinguni.
And so the disciples are sad
Na hivyo wanafunzi wana huzuni
because Jesus is going back to heaven
kwa sababu Yesu anarudi mbinguni na anawaacha.
and he's leaving them. The Bible says in verse 9, and when he had spoken these things,
Biblia inasema katika mstari ule wa 9, akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa,
while they beheld, he was taken up, and a cloud received him out of their sight.
wingu likampokea kutoka machoni pao.
And while they steadfastly looked toward heaven,
Na walipokuwa wakikaza macho yao mbinguni, alipokwenda mbinguni, tazama watu wawili wakasimama karibu yao wenye nguo nyeupe, wakasema,
as he went up, behold, two men stood by them in white apparel, which also said, Ye men of Galilee,
enyi watu wa Galilaya,
why stand ye gazing up into heaven?
kwa nini mnatazama juu mbinguni?
This same Jesus, let me just stop right there.
Yesu huyu,
This same Jesus
hebu nitulie pale kidogo. Huyu Yesu
who healed the blind man,
aliyewaponya vipofu, Yesu huyu
this same Jesus who fed 5,000 with 2 fish and 5 loaves of bread,
aliyewalisha 5,000 kwa samaki wawili na mikate 5, Yesu huyu huyu aliyegeuza maji kuwa divai, Yesu huyu huyu aliyekuamsha asubuhi ya leo, Yesu huyu huyu aliyekupatia chakula mezani kwako, Yesu huyu huyu aliyekupatia nguo kuvaa, Yesu huyu huyu
this same Jesus who turned water into wine, this same Jesus who woke you up this morning, this same Jesus who gave you food on your table, this same Jesus who put clothes on your back, this same Jesus shall so come in like manner
atakuja jinsi hiyo hiyo kama mlivyomuona akienda zake mbinguni.
as you have seen him go into heaven. So when Jesus returns, the Bible is clear.
Kwa hiyo Yesu atakaporudi, Biblia iko wazi,
He left this earth in a cloud.
aliondoka kuondoka dunia hii kwa wingu,
He's coming back to this earth in a cloud.
atarudi kwa wingu.
Hallelujah.
Haleluya.
His feet will not touch the earth
Miguu yake haitagusa ardhi,
because this earth is sin infested.
kwa sababu ardhi hii imeathiriwa na dhambi.
And before he can touch this earth,
Na kabla hajagusa ardhi hii,
this earth must be cleansed.
lazima ardhi hii isafishwe.
And so he has to clean the earth.
Na hivyo ni lazima asafishe ardhi, na kuna njia mbili tu za kuisafisha, ni kwa kuisafisha kwa maji au kuichoma.
And there are only two ways you clean something. You either wash it or you burn it. And before he burns the earth, which we'll talk about later this week,
Na kabla ya kuichoma, nayo tutaizungumzia baadaye juma hili,
he can't touch this earth
hawezi kuigusa nchi hii kwa sababu ardhi yote imejaa dhambi.
because the earth is sin infested. So he left this earth in a cloud.
Kwa hiyo aliondoka kwa wingu,
He's coming back to this earth in a cloud.
atarudi tena ulimwenguni kwa wingu.
So if you see someone walking up and down the streets of Chato
Kwa hiyo ukimwona mtu anatembea katika mitaa ya Chato na anasema yeye ni Yesu, unajua wanasema uongo,
and they say, I am Jesus, you know they're telling a lie because Jesus' feet will not touch this earth.
kwa sababu miguu ya Yesu haitagusa ardhi hii.
Hallelujah.
Haleluya.
We don't know when he's coming, but we know he's coming soon.
Hatujui lini anakuja, lakini tunajua anakuja upesi.
The signs tell it.
Dalili zinatuambia
Again, wars and rumors of wars, eating and drinking, marrying and giving in marriage, nation against nation, kingdom against kingdom.
vita na dalili za vita, kula na kunywa, kuoa na kuolewa, vita kati ya taifa na taifa, falme dhidi ya falme.
We don't know when he's coming, but we know he's coming real soon.
Hatujui lini anakuja, lakini tunajua anakuja upesi.
Not only that, when he comes back, he's coming back the same way he left.
Na sio hivyo tu, atakaporudi anakuja jinsi ile ile kama alivyoondoka.
When he left this earth, he left in a cloud.
Alipoondoka hapa duniani, aliondoka kwa wingu.
When he comes back to this earth, he's coming in a cloud.
Atakaporudi ulimwenguni, atarudi kwa wingu.
And when he comes back, his feet will not touch this earth.
Na atakaporudi mara ya pili, miguu yake haitaigusa ardhi hii.
All right, so Pastor Bird,
Pastor Bird,
who will see him when he comes?
swali linauliza nani atakayemuona?
Let's go to Revelation chapter 1, verse 7.
Twende kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 7.
Revelation chapter 1, verse number 7.
Ufunuo sura ya kwanza na mstari ule wa 7.
And the word of God says tonight,
Neno la Bwana linasema jioni leo,
behold, he cometh with clouds.
tazama yuaje na mawingu.
That's how you know the Bible is true.
Hiyo inaonyesha kwamba Biblia ni kweli.
The Bible will never contradict itself.
Biblia haiwezi kujipinga.
We read in Acts 1 that when he left this earth, he left in a cloud.
Tumeisoma katika Matendo 1 kwamba alipoondoka aliondoka kwa wingu,
And it said the same way he left is the same way he's coming back.
na anasema jinsi alivyoondoka ndivyo atakavyorudi.
So the Bible says in Revelation chapter 1, verse 7,
Na Biblia inasema Ufunuo 1 mstari wa 7 kwamba yuaje na mawingu,
that he cometh with clouds, and every eye shall see him.
na kila jicho litamuona,
And they also which pierced him, and all kindreds of the earth shall wail because of him.
na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Even so, amen.
Naam, amina.
Now, I get excited about this.
Ninasisimka sana juu ya hili.
I need you to get excited about this.
Nataka na wewe usisimke juu ya hili.
When Jesus comes back, every eye, I said every eye is going to see Jesus.
Yesu anapokuja, kila jicho, nasema kila jicho litamuona Yesu,
And we're all going to see him at the same time.
na wote tutamuona kwa mara moja.
Oh, someone should get excited about that.
Na mtu angesisimuka juu ya hili.
Let me try that another way.
Hebu nijaribu tena.
When Jesus comes back, every eye, that means everybody in Chato, everybody in Mwanza, everybody in Dar es Salaam, everybody in Zambia, everybody in Ethiopia, everybody in South Africa, everybody in America, everybody in Asia, everybody in Jamaica, everybody in Australia, every eye is going to see Jesus, and we're all going to see him at the same time.
Yesu anaporudi, kila jicho, hiyo inamaanisha kila mmoja hapa Chato, kila mmoja Mwanza, kila mmoja Dar es Salaam, kila mmoja Zambia, kila mmoja kule Ethiopia, kila mmoja Afrika Kusini, kila mmoja Marekani, kila mmoja kule Asia, kila mmoja kule Jamaica, kila mmoja kule Australia, kila jicho litamuona. Amina. Na wote tutamuona kwa mara moja.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! I look forward to seeing my Jesus. So that means the good news is I'll be maybe in America,
Ninatazamia kumuona Yesu wangu. Habari njema ni hii, ninaweza kuwa niko Marekani na wewe uko hapa Tanzania, lakini wote tutamuona kwa mara moja.
you'll be here in Tanzania, but we will all see him at the same time. Hallelujah.
Haleluya.
Every eye is going to see him.
Kila jicho litamuona.
So we don't know when he's coming, but we know he's coming soon.
Lakini hatujui kwamba anakuja lini, ila tunajua anakuja upesi.
We know his feet won't touch the earth because the same way he left is the same way he's coming back.
Tunajua miguu yake haitagusa dunia hii, kwa sababu kama alivyoondoka ndivyo atakavyorudi.
He left in a cloud.
Aliondoka kwa wingu, atarudi kwa wingu.
He's coming back in a cloud. When he comes back, every eye is going to see him.
Atakaporudi mara ya pili, kila jicho litamuona.
Now, when Jesus comes back the second time, there will be four primary groups of people.
Sasa Yesu atakaporudi mara ya pili, kutakuwa na makundi manne ya watu.
Four primary groups of people.
Makundi manne ya watu.
Let's read the Bible on these groups.
Hebu tusome Biblia juu ya mafungu haya.
Let's go to 1 Thessalonians.
Twende katika Wathesalonike wa kwanza,
And we're going to chapter 4.
tunakwenda sura ile ya 4
And we're going to verse number 16.
na mstari ule wa 6.
1 Thessalonians chapter 4,
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16.
verse number 16. And the Bible says, for the Lord himself.
Na Biblia inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe,
That means it's going to really be Jesus.
hii inamaanisha kwamba atakuwa ni Yesu.
It won't be an imposter.
Hakutakuwa na mwigizaji, haitakuwa wa bandia, atakuwa ni Yesu mwenyewe.
It won't be a fake. It's going to be Jesus himself. Hallelujah.
Haleluya.
For the Lord himself
Kwa maana Bwana mwenyewe
shall descend from heaven with a shout.
atashuka kutoka mbinguni kwa sauti kuu.
That's why I like to shout.
Na ndiyo maana napenda kupiga kelele, kwa sababu Yesu anaporudi mara ya pili atapiga kelele.
Because when Jesus comes back, he's going to shout. So if he's going to shout, I'm going to shout.
Anapiga kelele na mimi napiga kelele.
Hallelujah.
Haleluya!
For the Lord himself
Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na sauti kuu, na sauti kuu ya malaika, na tarumbeta ya mwana,
shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trump of God, and the dead in Christ
na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
shall rise first. All right, that's group number one.
Hilo ni kundi la kwanza,
The righteous dead.
wenye haki waliokufa.
Have them say righteous dead.
Hebu semeni wenye haki waliokufa. Turudie tena.
The righteous dead will rise first.
Wenye haki waliokufa watafufuliwa kwanza.
So group number one, the righteous dead, say the righteous dead,
Kwa hiyo kundi la kwanza, wenye haki waliokufa, hebu semeni wenye haki waliokufa
they shall rise first.
watafufuliwa kwanza. Tuseme
All right, that's group number one.
hilo ni kundi la kwanza.
The righteous dead shall rise first.
Wenye haki waliokufa watafufuliwa kwanza.
Group number two, let's look at verse 17.
Kundi la pili, hebu tuangalie mstari wa 17.
Then we which are alive and remain
Kisha sisi tulio hai tuliosalia
shall be caught up together
tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
with them in the clouds to meet the Lord in the air.
ili tumlaki Bwana hewani, nasi tutakuwa na Bwana.
And so shall we ever be with the Lord. Now, I love this text because it further underscores or underlines, emphasizes
Sasa fungu hili kwa sababu inasisitiza zaidi
that Jesus' feet will not touch the earth.
kwamba miguu ya Yesu haitagusa dunia hii.
He left in the clouds.
Aliondoka kwa wingu, atarudi kwa wingu.
He's coming back in the clouds. The righteous dead will rise first.
Wenye haki waliokufa watafufuliwa kwanza,
And group number two, the righteous living,
na kundi la pili ni wenye haki walio hai wataungana na wale waliofufuliwa katika wingu kumlaki Bwana hewani.
will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. Amen.
Amina.
So group number one, repeat after me, the righteous dead,
Kwa hiyo kundi la kwanza, hebu mrudie naposema grupu la kwanza, wenye haki waliokufa
they rise first.
watafufuliwa kwanza.
The righteous living
Wenye haki walio hai
are caught up
watanyakuliwa
to meet the Lord in the air.
kumlaki Bwana hewani.
Amen.
Amina.
So we see Jesus is coming back soon, but we don't know when he's coming.
Na hivyo tunaona Yesu anarudi haraka, lakini hatujui anakuja lini.
But the signs tell it.
Lakini dalili zinatuambia
His feet will not touch the earth.
miguu yake haitagusa ardhi.
He left in a cloud.
Aliondoka kwa wingu, atarudi kwa wingu, na kila jicho litamuona.
He's coming back in a cloud, and every eye is going to see him. Hallelujah.
Haleluya.
The righteous dead will rise first.
Wenye haki waliokufa watafufuka kwanza,
The righteous living will be caught up to meet the Lord in the air.
wenye haki walio hai wataungana nao kumlaki Bwana hewani.
But there are two more groups.
Lakini kuna makundi mengine mawili.
Let's go to 2 Thessalonians chapter 2,
Twende katika Wathesalonike wa pili sura ile ya pili
verse number 8.
na mstari wa 8.
2 Thessalonians chapter 2, verse number 8.
Wathesalonike wa pili sura ya pili na mstari wa 8.
And then shall that wicked be revealed,
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi
whom the Lord shall consume with the spirit of his mouth,
ambaye Bwana atamuua kwa pumzi ya kinywa chake
and shall destroy with the brightness of his coming.
na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Even him whose coming is after the working of Satan,
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwa shetani,
with all power and signs and lying wonders,
kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo,
and with all deceivableness of unrighteousness in them that perish,
na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea,
because they receive not the love of the truth,
kwa sababu hawakuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
that they might be saved. And for this cause God shall send them strong delusion,
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu
that they should believe a lie, that they might be damned who believe not the truth,
wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
but had pleasure in unrighteousness. All right, group number three, the wicked living,
Hasa kundi la tatu, waovu walio hai,
because they didn't want the truth, because they didn't want the word of God, because they didn't fall in love with Jesus, they will die at the brightness of his coming.
kwa sababu hawakuipenda kweli, kwa sababu hawakulipenda neno la Mungu, kwa sababu hawakumpenda Yesu, watakufa kwa sababu ya utukufu wa kuja kwake.
So repeat after me.
Hebu sema ninapourudie baada yangu.
The wicked living
Waovu walio hai
die at the brightness of his coming.
wanakufa kwa utukufu wa Kristo ajapo.
One more time, the wicked living
Turudie tena, waovu walio hai
die at the brightness of his coming.
wanakufa kwa utukufu wa kuja kwake Kristo.
Because I don't want to die at the brightness of his coming,
Kwa sababu mimi sitakufa kwa utukufu wa Kristo,
I make sure when I preach and the television lights are on me, I look dead into the lights
ninahakikisha ninapohubiri na taa zinanimulika, Ninaonekana kama nimekufa katika mwanga,
because I don't want to be lost.
kwa sababu sitaki kupotea.
So I'm practicing now looking at lights,
Kwa hiyo ninafanya mazoezi ya kuiangalia taa, kwa sababu waovu walio hai watakufa kwa ule utukufu wa kuja kwake.
because the wicked living will die at the brightness of his coming. Amen.
Amina.
All right, so let's review.
Hebu tufanye marejeo kidogo.
The righteous dead
Wenye haki waliokufa
rise first.
watafufuliwa kwanza.
The righteous living
Wenye haki walio hai
are caught up to meet the Lord in the air.
wananyakuliwa kumlaki Bwana hewani.
The wicked living
Waovu walio hai
die at the brightness of his coming.
wanakufa kwa sababu ya utukufu wake.
But we have one more group.
Lakini tuna kundi jingine, Ufunuo sura ya 20
Revelation 20. And we're going to verse number 5.
na tunaenda mstari ule wa 5.
Revelation chapter 20,
Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 5.
verse number 5. The word of God says, but the rest of the dead
Neno la Bwana linasema, hao wafu waliosalia hawakuwa hai
lived not again until the 1,000 years were finished.
hata itimie ile miaka 1000.
This is the first resurrection.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
All right, stop right there.
Komee pale kwanza.
Tomorrow night we'll talk more about that.
Kesho usiku tutazungumzia zaidi juu ya hii.
But just know at Jesus' second coming,
Sasa elewa hili kwamba kuja kwa Yesu mara ya pili, waovu waliokufa watabaki makaburini.
the wicked dead will remain dead. So let's repeat that. The wicked dead
Hebu turudie, waovu waliokufa
will remain dead.
watabaki makaburini.
One more time. The wicked dead
Turudie tena, waovu waliokufa
will remain dead.
watabaki makaburini.
Let's talk about all four groups now.
Hebu tuyazungumzie makundi yote manne sasa.
The righteous dead
Watakatifu waliokufa
rise first.
watafufuliwa kwanza.
The righteous living
Watakatifu walio hai
are caught up to meet the Lord in the air.
watanyakuliwa kumlaki Bwana hewani.
The wicked living
Waovu walio hai
die at the brightness of Christ's coming.
wanakufa kwa utukufu wa kuja kwake Bwana.
And the wicked dead,
Na waovu waliokufa
they remain dead.
wanabaki makaburini.
Now, I don't know about you, but I have to be a part of one of the first two groups.
Sasa mimi sijui kuhusu wewe. Mimi natamani kuwa katika yale makundi mawili ya kwanza.
Either I must be a part of the righteous dead
Na natamani niwe aidha katika ile kundi la watakatifu waliokufa ambao wanafufuliwa kwanza, au watakatifu walio hai ambao wananyakuliwa kumlaki Bwana hewani.
that rise first, or the righteous living that are caught up to meet the Lord in the air. Now, I have to be a part of one of those two groups,
Na natamani niwe katika mojawapo ya makundi mawili,
because when I get to heaven, I'm going to clap my hands.
kwa sababu nitakapofika mbinguni nitapiga makofi, nitapiga miguu yangu chini, nitasema haleluya.
I'm going to stomp my feet. I'm going to say hallelujah. When we get to heaven, there will be three surprises.
Nitakapofika mbinguni kutakuwa na mambo matatu ya kushangaza.
Those you thought wouldn't be there
Wale ambao tulifikiri hawatakuwepo pale watakuwepo pale,
will be there. And those you thought will be there
na wale ambao tulifikiri watakuwepo pale hawatakuwepo pale.
won't be there. And if you're like me, you're just saying, thank you, Lord,
Na kama utakuwa kama mimi, nitasema asante Bwana kwamba mimi nipo hapa mbinguni.
that I'm here. Hallelujah.
Haleluya.
Now,
Sasa
let's think about this.
hebu tutafakari juu ya hili.
If the righteous dead rise first,
Kama watakatifu waliokufa wanafufuliwa kwanza
and the righteous living are caught up to meet the Lord in the air,
na watakatifu walio hai wananyakuliwa kumlaki Bwana hewani,
if all the righteous people right now
kama watakatifu wote sasa
went straight to heaven at their death,
wangeenda mbinguni kama zawadi yao,
who would Jesus be coming back for at his second coming?
Yesu atakuja kwa ajili ya nani mara ya pili?
The devil is a deceiver.
Shetani ni mdanganyifu.
The devil would have you to believe
Shetani atakufanya uamini
that when a person is righteous and they die,
kwamba mtu anapokuwa ni mkamilifu na anakufa
that they go straight to heaven.
wanakwenda mbinguni mara moja.
But if all the righteous were already in heaven,
Sasa kama watakatifu wote wako mbinguni tayari,
who would Jesus be coming back to get at his second coming?
Yesu anakuja kumchukua nani anapokuja mara ya pili?
The reality is, the righteous don't go straight to heaven,
Ukweli ni huu, watakatifu hawaendi mbinguni mara moja, lakini katika kuja kwa Yesu mara ya pili, watakatifu waliokufa Wanafufuliwa kwanza,
but at Jesus' second coming, the righteous dead rise first, And the righteous living are caught up to meet the Lord in the air.
na watakatifu walio hai wananyakuliwa kumlaki Bwana hewani.
And I don't know about you, but I'm not going to hell for anybody.
Na sasa mimi sijui kuhusu wewe, na mimi siwezi kwenda jehanamu kwa sababu ya mwingine yeyote, na kwenda mbinguni.
I'm going to heaven. God promised me heaven, not hell.
Mungu aliniahidi mbingu na sio jehanamu.
Do you want to go to heaven?
Je, unataka kwenda mbinguni?
Do you want to see Jesus Christ?
Unataka kumuona Yesu Kristo?
The sad thing is,
Jambo la kusikitisha ni hili,
just like when Jesus came the first time
kama vile Yesu alivyokuja mara ya kwanza kama mtoto mchanga,
as a baby, people weren't ready for his coming.
watu hawakuwa tayari kwa kuja kwake, na hicho kitatokea kuja kwake mara ya pili pia,
And the same thing is going to happen at his second coming. Despite the warnings that have been told,
bila kujali dalili ambazo zimetolewa,
despite all the word and gospel that has been preached,
bila kujali habari njema ambayo imehubiriwa kote,
there are going to still be some people who are not ready.
bado patakuwa na watu ambao hawatakuwa tayari.
But Jesus says in Revelation 22:12,
Lakini Yesu anasema katika Ufunuo 22 mstari wa 12, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mmoja wake, kila mmoja kulingana na matendo yake.
and behold, I come quickly, and my reward is with me to give every man according as his work shall be. And so back in America, we sing Negro spirituals.
Kwa hiyo kule Marekani tunaimba nyimbo zile za Kimarekani weusi,
And there's a Negro spiritual or song that goes like this.
na kuna wimbo unaoimbwa hivi: kama nikifa
If I die and my soul be lost, it's nobody's fault but mine.
na roho yangu ikipotea, si kosa la mtu yeyote isipokuwa langu.
Judgment day is coming.
Siku ya hukumu inakuja, ni lazima ujali.
You better mind. You better mind who you're talking to.
Ni lazima ujali unayeongea naye,
You better mind who you're talking about.
ni lazima ujali unayemzungumzia.
Judgment day is coming.
Siku ya hukumu inakuja, ni lazima ujali.
You better mind. Jesus died for me.
Yesu alikufa kwa ajili yangu.
All he wants us to do is live for him.
Anachohitaji kutoka kwetu ni kuishi kwa ajili yake.
Jesus has done so much for me.
Yesu amefanya mengi kwa ajili yako.
He has done so much for you.
Amefanya mengi kwa ajili yako.
We can't miss out on his heaven.
Hatuwezi tukaikosa hii mbingu.
He's got a mansion there with my name written all over it.
Ana makao pale na jina langu limeandikwa katika yale makao.
My Bible tells me there'll be no more crying there, no more dying there, no more cancer there, no more high blood pressure there, no more arthritis there, no more wheelchairs there, no more walking canes there, no more coronavirus there, no more bills there, no more strife there.
Biblia yangu inaniambia hakuna kulia pale, hakuna kufa pale, hakuna saratani pale, hakuna shinikizo la damu, hakuna ugonjwa wa mifupa pale, hakuna viti vya kusukuma, hakuna fimbo za kutembelea, hakuna coronavirus kule, hakuna madeni kule, hakuna vita wala majanga kule.
The former things are going to be passed away, and hallelujah, everything will be new.
Mambo ya kale yamepita na haleluya, yote yamekuwa mapya.
The lion's going to play with the lamb.
Simba atacheza na mwana kondoo, nami nitacheza na simba pia.
I'm going to even play with the lion myself. I'll be able to go on a safari and I won't be scared
Nitakwenda kwa safari na sitaogopa,
because I will play with the lion in heaven.
kwa sababu nitacheza na simba kule mbinguni.
When we get to heaven, we're going to feast on milk and honey.
Tutakapofika mbinguni, tutasherekea kwa maziwa na asali.
We're going to sit at the welcome table.
Tutakaa katika meza ya ukaribisho, tutaimba na hatutachoka,
We're going to sing and never get tired. We're going to walk and talk with Jesus.
tutatembea na kuongea na Yesu,
We're going to put on a long white robe.
tutavaa vazi jeupe.
When we get to heaven, I'm going to shout hallelujah.
Tutakapofika mbinguni nitaimba haleluya, Bwana asifiwe, asante Yesu.
Praise the Lord. Thank you, Jesus. When we get to heaven, when we get in the presence of God, we're going to shout, holy, holy, holy.
Tutakapofika mbinguni, tutakapofika mbele ya uwepo wa Mungu, tutaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
We won't rest day nor night because we will shout, holy, holy, holy
Hapatakuwa na usiku wala mchana, kwa sababu tutaimba haleluya, haleluya, haleluya mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
around God's throne. There's going to be persistent praise.
Kutakuwa na sifa zisizokoma.
But you know what?
Lakini unajua nini?
I'm not going to wait till I get to heaven to praise him.
Sitasubiri hadi kufika mbinguni ili niweze kumsifu Bwana.
I'm going to praise him down here too.
Nitamsifu hapa pia.
We often say, if I had 10,000 tongues,
Mara nyingi tunasema kama ningekuwa na tani 10,000
I couldn't praise him enough.
nisingeweza kumsifu vya kutosha.
Well, I'm going to use the one tongue I have right now.
Nitatumia ulimi mmoja nilionao sasa.
I'm going to praise God right now.
Nitamsifu Mungu sasa.
Don't wait till the battle is over.
Usisubiri hadi vita imekwisha.
You can shout now because God is good.
Unaweza ukapiga kelele sasa, kwa sababu Bwana ni mwema, anatupenda, alikufa kwa ajili yetu, na hivi karibuni anakuja kutuchukua.
He loves us. He died for us. And one day soon he's coming to get us. Lord, you're worthy of all the praise.
Na mnaweza kumpatia Mungu sifa.
You're worthy of all the honor.
Mpatie Mungu sifa na utukufu.
You're worthy of all the glory.
Anastahili utukufu wote.
Weeping may endure for a night,
Kilio chaweza kustahimili usiku wote, lakini furaha inakuja asubuhi.
but joy comes in the morning time. God's been good to me.
Bwana amekuwa mwema kwangu.
Has God been good to you?
Je, Bwana amekuwa mwema kwako?
I said, has God been good to you?
Je, Bwana amekuwa mwema kwako?
Do you want to see Jesus when he comes back?
Je, unataka kumwona Yesu atakaporudi?
You ought to give him glory today.
Unapaswa kumpatia utukufu leo.
You ought to give him praise today because Jesus is coming back.
Unapaswa kumpa sifa leo, kwa sababu Yesu anarudi.
Praise the Lord, he's coming back.
Bwana asifiwe, anakuja tena.
He's coming back.
Anakuja tena.
He's coming back.
Anakuja tena.
He's coming back.
Anakuja tena.
Glory, hallelujah.
Glory, Bwana asifiwe.
Bless his name.
Jina lake litukuzwe.
Lift him up.
Muinue.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He's coming back again. Hallelujah.
Anakuja tena. Haleluya.
He's coming back soon.
Anakuja tena upesi.
But the question is,
Lakini swali ni hili.
do we want to see him,
Je, tunataka kumuona
or will we be made to see him?
au tutafanywa kumuona?
I want to see him.
Nataka kumuona.
I don't want to be made to see him,
Sitaki kufanywa kumuona.
but I want to see my Jesus
Ninataka kumuona Yesu wangu uso kwa uso.
face to face, just like I'm looking at you.
Kama ninavyokuangalia.
It's nice to look at you,
Inapendeza kukuangalia, lakini nataka kumuona Yesu wangu.
but I want to see my Jesus. I want to look in his face.
Nataka niuangalie uso wake.
I want to see the nail-pierced hand,
Nataka nione mikono yake iliyopigwa misumari, miguu yake yenye alama za misumari,
the nail-pierced feet, his head that wore the crown of thorns.
kichwa chake kilichovaa taji ya miiba.
I want to see Jesus.
Ninataka kumuona Yesu.
Don't you?
Wewe je,
If you want to see Jesus, I want to invite you to stand where you are.
kama unataka kumuona Yesu, nataka kukualika usimame pale ulipo.
If you want to see Jesus.
Kama unataka kumuona Yesu.
I know there are a lot of us here,
Najua tuko wengi sana hapa,
and I know it's dark outside,
na najua kuna giza kule nje,
but I want you to see the light of Jesus Christ tonight.
lakini nataka upokee nuru ya Yesu Kristo jioni ya leo.
And so I'm going to pray,
Na hivyo nitaomba,
and even as I pray, I'm going to make an appeal.
na nitakapokuwa nikiomba nitatoa wito,
And God is going to speak to you.
na Mungu atanena nawe, Roho Mtakatifu atanena nawe.
The Holy Spirit is going to speak to you. And I'm going to say to you, when God speaks to you,
Na nitakwambia, Mungu akinena nawe, usiufanye moyo wako kuwa mgumu.
harden not your heart. Father in heaven tonight, oh Lord, we thank you for this message tonight.
Baba wa mbinguni, jioni ya leo, Bwana, tunakushukuru kwa ujumbe wa jioni ya leo.
We are happy tonight, God, that you are coming back.
Tunafurahi jioni ya leo Mungu kwa sababu unarudi tena.
Lord, we praise you tonight for the promise that you will come again.
Bwana, tunakusifu jioni ya leo kwa ahadi kwamba utarudi tena.
So, Lord, we're standing on our feet tonight because we want to be ready when you come.
Na hivyo Bwana, tunasimama katika miguu yetu leo kwa sababu tunatamani kuwa tayari ujapo.
We want to go to heaven and live with you forever and ever.
Tunataka kwenda mbinguni na kuishi na wewe milele.
We want to praise you forever and ever.
Tunahitaji kukusifu milele na milele.
There will be no more troubles and no more trials,
Hakuna tabu, hakuna majaribu.
no more temptations and tests.
Hakuna majaribu na dhambi tena.
But we will live with you forever.
Lakini tutaishi na wewe milele.
Now tonight, oh God,
Na hivyo jioni ya leo Bwana,
speak to that man, woman, boy, and girl.
ongea kwa yule mwanamke, mwanaume na yule mtoto.
Because there are people that need to say tonight, Lord Jesus, I love you.
Kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji kusema jioni ya leo, Yesu, ninakupenda.
I surrender my all to you.
Ninayaweka yote kwako.
Whatever you want me to do, I'll do.
Chochote utakacho nikifanye nitakifanya.
Wherever you want me to go, I'll go.
Kokote utakako nende nitaenda.
I will be just as you would have me to be.
Nitakuwa kama vile unavyotaka niwe.
I want to be a part of the righteous dead, or I want to be a part of the righteous living.
Ninahitaji kuwa kati ya wale watakatifu watakaokufa. Nataka kuwa kati ya wale watakatifu walio hai.
But Jesus When you come, I want to be saved.
kwamba Yesu utakaporudi nataka kuokolewa.
And so, Lord, we beg a forgiveness of sin right now.
Na hivyo Bwana, tunaomba msamaha wa dhambi zetu sasa, na tunatulia katika ombi hili sasa, kuwaruhusu wale walio hapa jioni leo wasogee waje hapa mbele, na wanapokuja hapa mbele waseme nataka kubatizwa.
And we pause in this prayer right now to allow those people that are here tonight to come right here to the front. And by their coming to the front, they're saying, I want to be baptized. I want to be rebaptized. I want to give my life to Jesus Christ.
Wale wanaotaka kubatizwa tena wanaomba kuja hapa mbele.
I want to be ready when Jesus comes.
Nataka niwe tayari Yesu anapokuja.
Tonight, you know who you are. You know where you are. Come just as you are.
Unafahamu wewe ni nani kokote kule uliko, tafadhali njoo jinsi ulivyo.
And just come right down to the front and hold hands. And you're saying, I want to come.
Sogea hapa mbele.
I want to surrender my life to Jesus.
Sogea hapa mbele na useme nataka kuyaweka maisha yangu kwa Yesu.
I want to be baptized. I want to be a part of Jesus' family.
Nataka kubatizwa.
I want to be a part of Jesus' church.
Nataka kuwa sehemu ya familia ya Yesu. Nataka kuwa sehemu ya kanisa la Yesu.
You're not worried about anybody else, but you want to come down.
Usimwogope mtu yeyote. Unapaswa kuja.
You want to come down. Do you know that song, Hallelujah, Hallelujah, praise the Lord?
Tafadhali njoo. Je, unaweza kuipiga ule wimbo wa haleluya?
You want to come.
Tafadhali njoo. Unaweza kusimama hapa, unaweza kusimama upande huu hapa.
You want to give your life to Jesus tonight. You know who you are. I can't see all of you, but God sees you.
Kuna nafasi hapa, kuna nafasi mkono wa kulia.
Don't stand there. Don't wait, but even so, come.
Usisubiri, njoo.
Give your heart to Jesus.
Toa moyo wako kwa Yesu.
Give your life to Jesus.
Toa maisha yako kwa Yesu.
You want a better life. You want a better way. You want Jesus.
Unahitaji maisha mazuri zaidi, unahitaji njia bora zaidi.
God bless you.
Unamhitaji Yesu.
God bless you.
Mungu akubariki.
Men need to come. Women need to come. Children need to come.
Unahitaji kuja, watoto wanapaswa kuja.
Husbands, wives, single individuals, you need to come. You want to go to heaven.
Njoo kwa Yesu.
You want to be ready when Jesus comes.
Unatamani kwenda mbinguni, unahitaji kuwa tayari Yesu anapokuja.
As we come, just sing this. Hallelujah.
Tunapokuja tuimbe wimbo haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tafadhali njoo unaposikia wito huu na wimbo unapoimbwa, sogea hapa mbele, wachungaji watakushika mkono.
Hallelujah.
Wale wanaosema nataka kumuona Yesu akija, lakini pia nataka kubatizwa, nataka kujiunga na kanisa la Mungu, tafadhali sogea hapa mbele.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tafadhali njoo, nafasi bado ipo wimbo unapoimbwa.
Hallelujah. Let's sing that again, everybody.
Tuimbe tena wimbo ule.
Hallelujah.
Tuimbe kwa sauti.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Sogeni hapa nyuma kidogo, nyuma ya hizi speaker. Sogeni nyuma kidogo.
Hallelujah.
Tafadhali njoo, usisubiri, maana hii ni nafasi yako, na usiufanye moyo wako kuwa mgumu.
Hallelujah.
Hii ni nafasi yako, wale wanaosema wanataka kubatizwa na kuwa tayari kwa kuja kwa Yesu mara ya pili.
Praise. Even so, come right now.
Hata hivyo njoo Bwana. Njoo.
Even come right now.
Njoo.
You want to surrender on this night to Jesus Christ.
Unataka kujikabidhi kwa Yesu usiku wa leo.
You want to be baptized.
Unahitaji kubatizwa.
You want to say no to Satan and yes to Jesus.
Unahitaji kumwambia shetani hapana na kumwambia Yesu ndio.
You're tired of living the way you've been living.
Umechoka kuishi maisha uliyoishi.
You want a new life.
Unahitaji maisha mapya.
You want a new life in Jesus Christ.
Unahitaji maisha mapya ndani ya Yesu.
Don't be afraid.
Usiogope.
Don't be scared.
Usiogope.
But just say to Jesus, create in me a clean heart
Sema Yesu, niumbie moyo mpya
and renew a right spirit in me.
na ufanye upya moyo uliotulia ndani yangu.
We're going to let this appeal stay open, this call a little longer.
Tunavumilia kidogo na wito huu ili kusudi uje.
And I want to invite you to come.
Napenda kukualika njoo.
Come right now.
Njoo sasa.
Right now.
Njoo sasa.
There's someone who's saying, I don't know if this is for me. It's for you.
Kuna mtu ambaye anasema sijui kama hii ni kwa ajili yangu. Ndio, ni kwa ajili yako.
God has this appeal, this call for you.
Mungu ana wito huu kwa ajili yako.
Just come.
Tafadhali njoo.
He loves you.
Anakupenda.
All he wants you to do is love him back.
Anachohitaji tu kwako ni kwamba umpende.
So whosoever will, let him come.
Yeyote atakaye na aje.
Let her come.
Na aje.
Don't stay in your seat.
Usibaki kwenye kiti chako.
Come, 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 come.
Njoo, njoo, njoo.
Jesus is coming soon.
Yesu anakuja upesi na anakupenda.
And he loves you. I'm getting ready to pray.
Najiandaa kuomba.
But even there are some more individuals who need to come.
Najua bado kuna watu wengine wanahitaji kuja.
Jesus is coming soon.
Yesu anakuja upesi
And we want to be ready.
na tunahitaji kuwa tayari.
Let's pray. Father God, bless us now.
Tuombe. Baba wa mbinguni, tubariki sasa.
Thank you for these people who have come down this night for baptism.
Asante kwa sababu ya watu hawa waliokuja mbele jioni ya leo.
But Lord, we don't stop with these individuals.
Najua utaanza na watu hawa.
There are other individuals.
Kuna watu wengine pia.
There are individuals who are here tonight.
Kuna watu walioko hapa jioni ya leo.
There are individuals who are watching Hope Channel right now.
Kuna watu ambao wanaangalia kupitia runinga.
There are individuals watching on the internet.
Kuna wanaoangalia kupitia mitandao.
And Lord, wherever they are, they too need to give their lives to you and be baptized.
Baba, tunakuomba popote walipo wayatoe maisha yao kwako na wakabatizwe.
But we praise you for these individuals tonight.
Tunakusifu kwa ajili ya watu hao jioni ya leo.
These individuals that have decided to follow Jesus.
Wale ambao wameamua kukufuata jioni ya leo.
These individuals who are saying that they want to go with Jesus all the way.
Hawa wanaosema wanataka kwenda na Yesu njia yote na wanataka kuwa tayari ajapo.
That they want to be ready when he comes. Lord, we praise you for them.
Bwana, tunakusifu kwa ajili yao.
Not just them, but all of those across the satellite locations.
Na sio hawa tu, wote katika vituo vyote.
People are making decisions for Jesus.
Watu wanafanya maamuzi kwa ajili ya Yesu.
And Lord, we say hallelujah tonight.
Na Bwana tunasema haleluya jioni ya leo.
Now, Lord God, seal these decisions by the power of your Holy Spirit.
Sasa Bwana, thibitisha maamuzi yao kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu.
I pray, oh God, that they don't let anyone turn them around.
Na ninaomba kwamba Mungu, kwamba wasimruhusu mtu yeyote akawageuza.
That God, they would stay on the path for Jesus Christ.
Kwamba Bwana watabaki katika njia kwa ajili ya Yesu Kristo.
Not only stay on the path for Jesus Christ, but be baptized.
Lakini wasibaki tu katika njia ila wabatizwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We thank you, Jesus.
Tunakushukuru Yesu.
So bless them.
Wabariki.
Bless their families.
Bariki familia zao.
Bless their friends.
Bariki marafiki zao.
Bless all they come in contact with.
Bariki wale wote watakaokutana nao.
And Lord, we're going to baptize these individuals.
Na Bwana tutawabatiza watu hawa.
But not only them, we're going to baptize others.
Na sio hawa tu, lakini tutabatiza na wengine.
God, this is just the first call.
Baba, huu ni wito tu wa kwanza.
But Lord, tonight, keep calling your people.
Lakini Bwana, jioni ya leo endelea kuwaita watu wako.
When people go home, call them, oh God.
Waite waje.
When people are at work, call them, oh God.
Hata wanapokuwa kazini waite waje.
Lord, don't let them sleep tonight until they answer your call.
Usiwaache walale hadi watakapojibu wito wako.
We thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We love you.
Tunakupenda.
We praise you.
Tunakusifu.
In Jesus' name, let everyone tonight say amen.
Katika jina la Yesu. Kila mmoja jioni ya leo aseme amina, amina.
Amen. Come on, say hallelujah.
Sema haleluya.
Say thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Praise God for these individuals who are up front right here.
Bwana asifiwe kwa sababu ya watu walioko hapa mbele.
We're going to have a baptism.
Takuwa na ubatizo, watabatizwa.
They're going to be in it. And there are others. There are those of you out here who are going to be baptized.
Kuna wengine walioko kule nao watabatizwa.
There are people who are watching are going to be baptized.
Kuna watu wanaotutazama nao watabatizwa.
We're going to make the devil angry.
Tutamkasirisha shetani,
But Jesus is rejoicing.
lakini Yesu anafurahi.
The angels are rejoicing.
Malaika wanafurahi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And so now you may return to your seats. Our pastors, our individuals need to get your names and whatnot, but you can return to your seats. I want to thank you for coming out. Now I need you.
Mnaweza kurudi kwa viti vyenu, wachungaji watachukua majina yenu. Napenda kuwashukuru sana kwa kuja jioni ya leo.
I want to thank you for coming out tonight.
Napenda kuwashukuru sana kwa kuja jioni ya leo.
I want to encourage you tomorrow night.
Napenda kukutia moyo kesho jioni.
Bring someone with you.
Njoo na rafiki yako.
You've come tonight.
Umekuja leo, nataka umlete mtu mwingine kesho.
I want you to bring someone with you tomorrow night. We want to double the crowd here tomorrow night.
Tunahitaji tuongeze kundi hili liwe mara mbili kesho.
I've come all the way from the United States of America to preach the gospel of Jesus Christ.
Nimetoka kote kule Marekani kuhubiri habari njema za Yesu Kristo.
I want you here.
Nataka wewe uje na mwingine hapa, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwepo hapa.
Bring someone with you here because the Holy Ghost will be here. May God bless you.
Mungu akubariki, Mungu akutunze.
May God keep you. See you tomorrow night.
Tutaonana kesho jioni.
Chato 2020.
Chato 2020.
Mungu Kwanza. Chato 2020. Mungu Kwanza. One more time, Chato 2020.
Mara nyingine tena.
Mungu Kwanza. Amen.
Amina.
Amen. Chato, Tanzania. So we look forward to seeing you, not only you, but your entire family for Mungu Kwanza, God First, our Breath of Life revival. We look forward to seeing you. Get ready, Tanzania. Breath of Life is coming. That's right. We're coming for a countrywide evangelistic revival.
The Word of God is going to be preached, and our theme is Mungu Kwanza, our God First Revival. Our revival begins Saturday, February 22nd through March 7th in Chato, Tanzania. So we look forward to seeing you, not only you, but your entire family for Mungu Kwanza, God First, our Breath of Life Revival. We look forward to seeing you. Get ready, Tanzania. Breath of Life is coming. That's right. We're coming for a countrywide evangelistic revival.